Msimamo wako juu ya ushauri na ukosoaji huu wa Mheshimiwa Polepole?
Alikuwa kwa nini hakushauri? Kwa sababu kuna matatizo yametokea muda mrefu. Mfano, tunaposema siasa za upinzani kuminywa hazijaanza kipindi cha Rais Samia. Rais Samia ndiye aliyefanya unafuu angalau siasa zikaanza kufanyika, mikutano ilifungwa. Humphrey Polepole alikuwa ni mwenezi, na ukimsikiliza anasema alikuwa na access kabisa ya kukutana na jemedali JPM. Sasa alishindwa kumpenyezea message ya kwamba tuwafungulie hawa wawe huru waseme, kwa sababu unapotaka kuisema Chadema kwamba imeminywa, Chadema ikuminywa leo, Chadema imeminywa muda mrefu, ndiyo maana hata sasa hivi haifurukuti, na ilianzia kuminywa pale ambapo yeye alikuwa ni mshauri wa karibu wa rais. Kwa hiyo asiwaragai wa Tanzania kwa kuambia kwamba leo ndipo anawatetea Chadema, na Chadema wawe makini wanapomsikiliza huyu comrade naye mheshimu sana, asiwaragai wa Tanzania kwa kusema kwamba anawatetea leo, kwa sababu yeye alikuwa na nafasi ya kuwatetea. Sisi makada wachache, mimi ukitafuta clip yangu kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli, kuna sehemu nilisema kwa nini wasifunguliwe hawa tukakutana nao majukwani? Mbona chama kina tupo sisi vijana wa kuwajibu hawa, mbona hoja zao nyepesi? Sisi tunao uchumi, tunayo miradi, tunayo mambo ya kusema. Hawa hawana. Watakaposema maji tutawapa takwimu. Watakapotaka kulinganisha na Uingereza tutakwenda talinganisha Uingereza kipindi wanajitafuta na kipindi wanajipata. Na sisi ndo tungesema.
Lakini Polepole
Polepole alikuwa anaweza kupiga simu moja, Rais Magufuli akaipokea. Hakuwahi kusema Rais Magufuli waruhusu Chadema wafanye mikutano jamani. Hakuwahi kusema Rais Magufuli kwa nafasi yako shawishi basi hata neki wateue wagombea wote waliojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Leo anataka kutuambia nini? Anataka kutuaminisha kwamba Rais Samia hafai kuwa rais. Kwa nini? Sisi mbona tunapima tunaona anafaa. Miradi aliyoachiwa ameimaliza, ameikuta nchi ikiwa katika hali mbaya, ameisimamia.
Ametoa sababu zake, lakini
Sababu zake zote anazitoa tukiona kwamba kuna mahaba yako nyuma. Si kawaida, kuna mahaba yako nyuma.
Mahaba ya namna gani?
Kuna mahaba ya kitu hajataka kukiweka wazi.
Kitu gani?
Atasema, atuambie, tumuulize kitu gani wewe kinakusukuma useme haya leo wakati wewe ulikuwa sehemu ya uminyaji wa kwanza wa haki za vyama vya upinzani.
Kuhusu wewe Ameshaomba radhi, ameomba Watanzania,
Inasaidia radhi ya miaka 5, vyama vimekatika miguu hivi.
Ameomba Watanzania wamsamehe
Vyama vimekatika miguu, havina.
pale alipowakosea. Na amesema sasa wasonge mbele, nchi ije mbele.
Odemba, unataka kumpa mtu urais ambaye hana mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Unampaje mtu urais hana serikali ya mtaa? Unampaje mtu ubunge ana mwenyekiti wa kitongoji? Polepole ndiye sababu ya watu kukosa mwenyekiti wa mtaa 2019, kwa sababu alikuwa na access na alikuwa ni msemaji wa chama. Huu msimamo wake angetoka nao 2019 akasema hapana, warejeshwe wote. Leo labda tungelikuwa na 20% au 30% ya wenyeviti wa vitongoji na vijiji wa upinzani, siasa zingefanyika. Haiwezekani unajenga paa chini hakuna msingi. Leo unataka huyu Lissu akagombea urais wakati hata mwenyekiti wa mtaa hana. Unatuaminisha wewe ni mwema. Unatakiwa usimamie msingi wakati watu wanajenga nyumba yao.